Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Diamond bado anazidi kuwachanganya watu. Ameweza alipigiwa simu na kwenye Chakijani kutoka pale Wasafi FM, au sio?
Okay.
Kwenye kipindi cha nini kile, The Switch.
Switch.
So akaulizwa kwamba vipi kuhusiana na jina la Nasibu, au sio?
Yeah.
Jina la Diamond Platnumz ni hilo Nasibu Abdul. Lakini vile vile sasa katika kuelezea ile mada ya jina la Nasibu na nini, Mama Diamond akawa pia amemgusia Esma.
Okay.
Sasa watu kwa kweli wamechanganyikiwa zaidi. Si unajua tena haya mambo ndugu yangu.
Ni miongoni.
Ni miongoni
Mimi ni miongoni wa watu waliochanganyikiwa. Yaani sasa yeah, sure.
na ni wewe umechanganyikiwa.
Yaani nazidi kuchanganyikiwa. Eh?
Mama Diamond anasema tumekwisha kuelezea before kwamba jina la Nasibu Abdul, Mzee Abdul ndo aliyelitoa.
Okay.
Yaani Diamond akapewa jina la Nasibu. Huyo Nasibu ni babu yake na Mzee Abdul, au sio?
Yeah.
Sasa kipindi Diamond anapatikana au kipindi anazaliwa, Mzee Abdul alikuwepo pale na Mama Diamond akamruhusu Mzee Abdul atoe jina. So akawa ametoa jina la babu yake akampa Nasibu Abdul Juma. Sasa baada ya pale Mama Diamond anasema kwamba yule baba hakuhusika kumlea mtoto. Yule baba hakuhusika kumlea mtoto na walikuwa wanaishi kila mmoja kivyake. Sasa Mama Diamond akasema walikuwa wanaendaga mara kwa mara kumsalimia dada yake ambaye ni Mama Esma.
Yaani hapo ndo nikachoka na kuchoka. Kwa hiyo manake yani tena Esma sio mtoto wako.
Watu wakasema, he? Tena Esma sio mtoto wako kivipi mama? Unaona? So anasema kwamba alikuwa anaenda kumsalimia dada yake ambaye ni Mama Esma. So kipindi anarudi kwake, alipokuwa anaishi yeye pamoja na Diamond, wakawa wanapita pale kwa Mzee Abdul.
Okay. Okay.
Wakipita pale wanapiga picha nini nini fresh. Walikuwa wanaonekana walikuwa na maelewano tu vizuri.
Fresh wanaelewa.
Japokuwa walikuwa wametengana, baba Diamond akakataa kumlea mtoto, lakini Mama Diamond alikuwa anapita kumsalimia Mzee Abdul, wanapiga picha na nini, sio tena labda zile tu fadhila za kwamba ulinipeleka hospitalini bwana na jina ni la babu yako na nini, tulikuwa tunaishi wote japokuwa tulisha tengana.
Hawapo wote. Kumsalimia Mzee Abdul. Yeah. Yeah. Tushatengana.
Unaona? So walikuwa wanapita pale wanapiga picha na nini wanarudi. Sasa mada kubwa, achana na hiyo ya kwenda na kurudi na kupiga picha tumesha kuelezea. Mada kubwa ni kwamba Mama Diamond anasema nilikuwa naenda kule mara kwa mara kwa dadangu mama yake Esma, kwa Mama Esma.
Kwa dadake. Na ambao ni mama na Esma.
Sasa watu wengine wakasema Mama Diamond kusema kumuita yule dada yake ni Mama Esma ni kwa sababu Esma hakulelewa na nani?
Hakulelewa na mama Dangote.
Hakulelewa na Mama Diamond, unaona? Hakulelewa na Mama Diamond. So yule dada yake aliyemlea Esma, Mama Diamond akawa anapendelea kumuita Mama Esma.
Esma.
Yaani sasa sana kwamba wewe hapo ulipo mama yako hajakulea, umelelewa na dada yake mama yako. So mama yako akawa anamuita yule dada yake kwa jina lako. Kwa hiyo kama ni Mama Amina, Mama Diana, Mama nani, sasa ndio kilivyotokea kwa Esma. Sasa kalima story hapa akaja akapost hiyo interview na kusema kwamba Mungu anajua kuwaumbua waongo. Kwa hiyo Esma ni mtoto wa dada yake Mama Diamond, sio mwanae tena. Mama Diamond ana mtoto mmoja tu wa dawa. Twende taratibu, tutaelewana tu. Wanasema kwamba watakanana mpaka mwisho. Kwa kweli imechanganya watu.
Unajua yaani mpaka mimi unajua hapa na mimi
Sasa hayo ni maoni tu. Hayo ni maoni jamani, hayo ni maoni ya watu kwamba Mama Diamond akulea. Sio tena watu kila mmoja anajua lake.
Yeah. Anakuja na kwake.
Sasa lakini Mama Diamond anasema kwa Mama Esma. Sasa hata mimi sielewi.
Kwa sababu unajua yani nikaenda kwa dadangu kwa mama Esma, alafu kasema mimi napenda tu kumuita hivyo kwa sababu amemlea mtoto wangu.
Sio maneno ya Mama Diamond, ni maneno sasa ya watu.
Ya watu.
Mama Diamond alikomea hapo hapo kwa Mama Esma.
Kwa mama Esma. Kwa manake tunaweza tukaamini kwamba yani hapo basi kwenda tena kuna kitu kingine tena.
Yaani manake Mama Diamond yeye alifunga semi kwamba yule dadake ndo mamake Esma.
Esma.
Sasa hayo maneno ya kwamba Mama Diamond akumlea Esma ni maneno ya watu sasa. Wakaja wakajiongeza kwamba amemuita Mama Esma kwa sababu Mama Diamond akumlea Esma.
Kumbe yani hapo kuna mambo mengi. Unajua ndio maana nimefika nimefungua nilikuwa napita pita kwenye Instagram nikaona wameweka Diamond na Esma, afu Esma amewekewa X. Umeona? Yaani maana yake Esma hayupo tena na Mondi.
Kwenye familia.
Alafu tena kuna picha nyingine tena wameweka wale yupo Diamond, Queen Darleen na Esma, zimewekewa X. Diamond anabaki peke yake.
Kwa hiyo Esma akajitoa na Queen Darleen akajitoa. Unaona, kwa hiyo mbona mazito haya?
Hatari hiyo.
Haya mambo ni mazito sana.
Hatari.
Yaani hapo nazidi kupotea.
Hapa ndo mtu unashangaa unaenda bafuni, unaenda chooni kukojoa, unakojoa udaga.
Basi yani hapa, yani hapo nimevurugwa kichwa.
Unakojoa dagaa.
Kwa hiyo manake hapo tutajua mambo mengi.
Acha.
Yaani hapo kwa sababu tena inakuwa inaibuka story moja yani leo tarehe 15, 16 ndo katikati ya tumeshagawa mwezi wa kwanza, matukio kama yote bado wanatakiana ile ya mwaka mpya.
Hivi leo tarehe ngapi? Ndo 16. Mwanzo wa mwezi kabisa. Kwa bado tunaita heri ya mwaka mpya.
Hai, imekuja kwa kasi sana. Kwa maana yake leo hilo ni tamko la pili.
Tamko la pili tena.
Tamko la kwanza Mzee Abduli sio baba wa Diamond.
Baba wa Diamond.
Tamko la pili Esma ni mtoto wa dadake na mama Dangote.
Tamko la pili ni mtoto wa dadake Mama Diamond.
Tamko la tatu itakuja, tutajua mengi. Romy Jones ndo mdogo wake na yes.
Romy Jones inafahamika. Romy Jones ni mtoto wa dadake.
Tulikuwa tunajua hivyo wote ndugu yangu. Hata Diamond alikuwa anajua hivi, Esma alikuwa anajua hivi. Si unaona anabadilika? Yaani ndugu yangu mimi nakwambia, yani sasa kama tamko yanaendelea. Kwa sababu tulikuwa tunajua Diamond mshu wake ni Mzee Abduli, Esma ni mtoto wa Mama Dangote.
Kwa mabadiliko yanaanza.
Mabadiliko si hayo, yani yale mabadiliko kwa
Labda Ricardo Momo ni mtini.
ukuta Uncle Shamte mdogo wake na Mama Dangote. Yani hatujui yani nitakao kuja kwa mbeleni. Kwa hiyo ndugu yangu matamko tulikuwa tunajua, tunafahamu Salome Jones yuko hivi, tunafahamu Esma alikuwa ni hivi na Diamond, tunafahamu hivi. Unaona sivyo yanabadilika. Kwa hiyo hii issue ya Esma kusema hivyo, unaona tena Mama Dangote atampigia tena hata leo wakina Juma Lokole. Jana mama ulisema hivi na hivi na hivi kuhusiana na swala la Esma kwamba ni mtoto. Kwani vipi tena hapa? Mbona umetuchanganya? Au Juma Lokole naye atajuagi labda kwa hii familia. Juma Lokole ni mwanafamilia ambaye hajui familia ikoje yani. Ni hatari sana.
Hatari. Hatari.
Mbona ni hatari sana.
Baba Diamond anasema Diamond atakavyoweza sasa yani anamuomba Diamond kwa sababu sio mtoto wake.
Yeah.
Kwa hiyo Baba Diamond anamuomba Diamond kwamba naomba tu ampe msaada Queen Darleen kwa sababu yule si yule bado ataendelea kuitwa Hawa Abdul Juma, au sio?
Hawa. Yeah.
Manake anasema kwamba manake pale sasa watiishi kama washikaji, sio ndugu tena.
Yeah. Sio ndugu.
So anasema kwamba kipenda mfanye kama mfanyakazi, kipenda mfanye nini, lakini aendelee tu kumpa support kama mtu tu ambaye wanajuana, wanafahamiana.
Wanafahamiana. Kweli.
Kwamba bwana ni sasa mpita njia tu, kwa sababu yule sio tena nani, sio tena ndugu yake.
Kweli. Sio ndugu yake. Mambo mazito.
Hadi mimi nikawa nahisi kabisa hata Queen Darleen yuko kabisa hata katika nia pia wakati mwingine.
Ya Queen Darleen haja, watu kule wapo wengi kule wanamwandama sana.
Queen Darleen unamwandama nini tena?
Wanamwandama yani vitu vingi sana, yani vitu tofauti tofauti, wengine wanamshauri, wengine wanafanyeje, kila mtu anaongea la kwake kwa Queen Darleen kule.
Atakuwa na hali ngumu.
Yeah, yani unapata msongo wa mawazo. Unakosa muda, sasa mbona mimi hivi na hivi?
Kwa sababu yani Diamond yani kwamba yani officially kabisa si tena, sio ndugu yangu tena.
Sio ndugu yangu. Ni kwa watu unajua kuna watu wengine watasema kuna jidai na light kama Queen Darleen angekuwa ni mjuaji juaji. Labda hata ujuaji juaji kwa kaka na sio kakangu yuko hivi na hivi na hivi. Basi ingekuwa ni changamoto sana. Wangekuwa wanamwambia usikule aliingia kakako yuko wapi? Lakini Queen Darleen kidogo ni mkimya. Mambo angezuka mengi sana. Wewe si unasema kakako si nini nini, imekuaje? Unasibi sio kakako tena. Lakini maskini dada watu kidogo ni mkimya, hanaga mambo mengi nini vitu kama hivyo. Mko fresh tu, maisha yanaendelea mengine.
Ila sema mambo labda atakuja tu azungumzike.
Yani haya ni hapana, yani hii issue ilikofikia hapana, sidhani yani.
Unakataa?
Labda unajua asibi mambo ya kisheria sheria unashangaa kweli yakaongeleka, lakini ni issue ngumu sana kwa sasa hivi. Mama Dangote ameshaamua kuweka wazi na Baba Diamond naye kasema, kaongea kwake, kaweka vitu wazi, alafu na tunazidi kuona mengine mengine ambayo yanaendelea kuibuka.
Da.
Kwa hiyo hatuna namna. Inabidi tukubali. Inabidi tukubali kwamba isee kumbe watu walikuwa hivi, Mama Dangote na familia yake kiujumla ndio iko hivyo. Hatuna sisi la kuongeza.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.